Jeremy Kioni,
Jeremiah.
nataka nikuambie hivi. So kuna vita zimekuanga hapo nyuma, nani atakuwa chairman wa Jubilee, sijui nini nini, Sabina, sijui anaitwa Sabina Chege, wakiwapiga vita. Raila akaenda akaleta mkutano huko wakiwa na Uhuru, wakatengeneza. Wale watu walikuwa wanawatetea wengine walikuwa wanashikwa, wanawekwa ndani, kama wakina Kaucho wakashikwa. Leo hii wewe ndio unaweza enda kuita Gachagua kwa mkutano. Mlikuwa na mkutano gani na mlikuwa mnataka kuongelea nini mpaka lazima Gachagua akuwa hapo ndio hiyo mkutano iende sawa? Mimi kitu nataka kuambia Kioni, I want to tell this free for free. Azimio si madoadoa kama UDA. Azimio ni watu werevu. Ndio kwa sababu nitasema hivi, Wakikuyu kitu yenye wanafanyanga kitu kingine mbaya sana. Na kitu yenye wao wanafanya Wakikuyu, ndio kwa sababu ninasemanga sisi kama watu wa Azimio hakuna siku yenye tutaiamini Wakikuyu. Na hata tukikuja kuamini Wakikuyu, hiyo ni uongo. Sisi watu wa Azimio tukikuja kuumia, wao wanakuanga wanafurahia. Sasa niambie Kioni, wewe ukiwa unatuitia Gachagua kwa mkutano, which means mmeshaanza kusaliti Azimio. Mnatusalitia Azimio already. Juu mmeshajua already baba hayuko, Raila hayuko. Kumaanisha Raila asipokuwa hii Kenya, vitu zitaenda tu segemnege. Mimi nakwambia Kioni, hata umekosa kuenda UDA. Sina sikubembelezi. Umekosa kuenda, umekosa hata leo, hata vile ulikuwa umeenda umeita Gachagua, angekuchukua muende. Angekuchukua mtoke sasa Azimio uende UDA. Juu tunajua Wakikuyu mahali mnatafutanga ni pesa. Amwangaliange maisha ya watu wengine, mnajiangalianga, unajiangalia wewe mwenyewe kama kiongozi. Wakikuyu za ile wanaumia huko, nyinyi muangalie hiyo, nyinyi mnaangalia tu mifuko yenu. Yaani Gachagua lazima akuwe kwa hiyo meeting ama kwa hiyo ugeni yenye mlikuwa mmemwalika. Ndio onyeshe sasa hiyo mkutano ilikuwa mkutano sawa. Bwana Kioni, mimi nakwambia hivi. Wewe jiondoe tu mapema. Hata tukutaki. Sasa hii wacha niwaambie watu wa Mount Kenya. Mmetuchezea kwa muda sana. Sasa hii tuwabombelezi. Na mimi namuambia vizuri, hatuwabombelezi. Tukianza kuangalia population vizuri tunajua Waluhya na Wajaluo ndio wamezaa sana Central. Hiyo vitu mnatuambianga nyinyi ndio population mingi, hamna. Sasa hii Kioni sisi hatuwabombelezi. Wewe toka uende. Acha kutusaliti mapema hii. Wewe toka uende.